Nimesimama hapa leo kwa niaba ya kamati kuu ya chama chetu kufikisha kwenu taarifa fupi ya tathmini ya kamati kuu kuhusiana na kilichoitwa uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika tarehe 27 Novemba 2024. Ndugu viongozi na wanachama wetu, natambua kwamba chama chetu kwa kipindi cha miaka 7 iliyopita kimepita chini ya tulichokiita mara nyingi bonde la uvuli wa mauti, kwamba wenzetu walioko kwenye mamlaka walijaribu kila aina ya mbinu halali na haramu, na nyingi zikiwa za haramu, kuhakikisha kwamba wanauzika na kuuzima upinzani na demokrasia isishamiri katika nchi yetu. Ni mwaka jana tu ambapo hatimaye tulirejeshewa haki yetu ya kikatiba ya kufanya shughuli za kisiasa, na baada ya hapo tumeanza program mbalimbali katika taifa, ikiwemo kufufua upya misingi ya chama chetu katika maeneo mbalimbali ya taifa letu, kwani tulikuwa tumeporomoshwa kutoka kile ambacho kilikuwa ni nafasi kubwa ya mageuzi na nafasi kubwa ya Chadema katika uongozi wa taifa letu, ambapo mtakumbuka tulikuwa na wabunge 72, tulikuwa na madiwani 1104, tulikuwa na wenyeviti wa mitaa 980, tulikuwa tunaongoza vijiji 1754, tunaongoza vitongoji 9145, tukiwa na wajumbe katika serikali mchanganyiko mbalimbali katika nchi yetu 18,527, na tukiwa na wajumbe wanawake mbalimbali 10,471, tukiongoza halmashauri 24 katika nchi yetu, yakiwemo majiji kadha na makao makuu ya mikoa. Kwa hiyo ndugu zangu wanachadema, mtakumbuka tuliporomoshwa kwa makusudi hadi sifuri. Tukawa chama ambacho hakina uwakilishi mahali kokote, na ndivyo hivyo ilivyokuwa vile vile kwa vyama vingine vyote vya upinzani. Kwa hiyo baada ya kwamba tumerejeshewa haki yetu ya msingi iliyokuwa imeporwa mwaka jana mwezi wa Januari, chama hiki kilianza mara moja kazi ya kujipanga upya, kujijenga upya. Kazi hii ilihusisha kuanzisha tena na kusajili wanachama wetu kidijitali nchi nzima, kufanya chaguzi za ndani ya chama chetu kuanzia ngazi ya chini kabisa ya misingi, mitaa, vijiji, kata, majimbo, mikoa na hata baadhi ya kanda zimeshamaliza uchaguzi. Ni jambo la faraja kuambia sasa tumekamilisha chaguzi katika mikoa yote ya Tanganyika kwa maana ya Tanzania bara, na tunakwenda sasa kwenye ngazi ya kufanya chaguzi katika ngazi ya kanda, na baadaye tutafanya katika ngazi ya taifa kwa kadiri ambavyo ratiba itatolewa na vikao halali vya chama. Nimesema nizungumze usuli huo ama utangulizi huo ili kuipa mantiki mazungumzo ambayo nakwenda kufanya siku ya leo. Baada ya kwamba tumemaliza uchaguzi, ndugu wanachama na viongozi, kamati kuu ya chama chetu ilikutana tarehe 2 mwezi Disemba mwaka huu hapa Dar es Salaam kufanya tathmini ya kina ya ni nini kilichojiri katika uchaguzi wa serikali hizo za mitaa, vijiji na vitongoji. Kama ambavyo ni utamaduni wa chama chetu, chama ni vikao, wala chama sio kauli za kiongozi mmoja au viongozi wawili. Chama ni vikao, na maamuzi yanakuwa ni maamuzi halali pale yanapokuwa yamepata baraka za pamoja katika umoja wetu. Kwa hiyo utaona tangu tarehe 2 mwezi wa 12 mpaka leo kamati kuu ilipokaa ni muda umepita kidogo wa siku 8.
Kipindi hiki tumejaribu kukitumia kuchakata data, kuchakata manake uchaguzi huu unahusisha watu wengi sana, maeneo mbalimbali ya nchi. Mawasiliano sio rahisi sana. Sidhani kama Watanzania wote wanajua kwamba uchaguzi huu ulihusisha watu zaidi ya 264,000. Ni watu wengi mno. Ukihusisha vitongoji vyetu vyote nchi nzima, vijiji, mitaa. Sasa ni uchaguzi mpana sana. Japo ni wa ngazi ya chini kabisa, ni uchaguzi mpana kwa maana kwamba unashirikisha watu wengi sana. Kwa hiyo kucollect tu data, hata waziri mwenyewe wa TAMISEMI ambaye amekuwa anatoa data mara kwa mara hajawahi kutoa data zinazohusiana na watu wanaoitwa wajumbe wa serikali za vijiji au wajumbe wa serikali za vijiji mchanganyiko au wajumbe wa serikali za vijiji kundi la wanawake. Waziri katika taarifa zote anazotoa, pamoja na kwamba yeye ana serikali yote na wao ndio wamesimamia uchaguzi, hadi leo hajawahi mahali popote kutamka takwimu zozote za waliogombea, waliopita kwenye serikali yake na hata kwenye vyama vingine vya upinzani ambayo yeye ana dhamana ya kutangazia umma. Hii inaonyesha the magnitude, ukubwa wa data ambazo zinatakiwa kukusanywa. Kwa sisi kama chama tulijaribu vile vile bila kukimbia kutoa, maana watu wengi wamekuwa wanauliza mbona Chadema hamjasema, mbona Chadema hamjasema. Tulikuwa lazima tujitahidi kukusanya data kadiri tuwezavyo. Hata sasa bado hatujaweza kukusanya kwa 100%, lakini tumeona bado tuna nafasi nzuri, tunaweza tukatoka tukazifikisha kwenu waheshimiwa wanachama na Watanzania kwa ujumla. Lakini vile vile tumetumia nafasi hii kujaribu kufanya mawasiliano na wadau wengine mbalimbali katika nchi yetu. Tumekutana na watu mmoja mmoja, tumekutana na taasisi mbalimbali ili kujaribu kuona vile vile nini mitazamo ya wenzetu kuhusu hicho kinachoitwa uchaguzi, ambayo tumeyaona na ambayo tungependa kuyafikisha kwenu ni kama ifuatavyo. Kwanza, uchaguzi huu ulianza kuharibika katika hatua za kwanza kabisa, ambako baada ya kwamba tumetoka katika bonde la uvuli wa mauti, palifanyika juhudi mbalimbali za makundi mbalimbali ya vyama vya siasa au taasisi nje ya vyama vya siasa. Wengine tulikuwa kwenye maridhiano, wengine walikuwa kwenye kikosi kazi, wengine walikuwa kupitia baraza la vyama vya siasa, na makongamano mengi yalifanywa kupitia TCD na taasisi nyingine mbalimbali, watu wakifikiri kwamba tuna sababu ya kufanya tathmini ya pamoja kama taifa, tunataka chaguzi zetu ziweje. Mapendekezo mengi yalitolewa kwa serikali. Chama cha Mapinduzi na serikali yake navyo vilishiriki katika mazungumzo haya ambayo yalikuwa mtambuka kwamba yakihusisha watu wengi wa makundi mengi. Lakini pamoja na mawazo mazuri yaliyotolewa na maazimio mbalimbali yaliyofikiwa kupitia vikao kama hivi mbalimbali, bado wenzetu katika kwenda kutunga sasa kanuni za usimamizi, tatizo likajionekana na likajibainisha dhahiri kabisa. Hali kadhalika, baada ya malalamiko mengi ya wadau kwamba ili tuweze kuwa na chaguzi zenye haki, zenye uhuru, zenye uwazi, lazima pafanyike mabadiliko ya msingi ya sheria za uchaguzi, minimum reforms. Mnakumbuka mambo haya yote yalisukuma vile vile na hitaji kubwa la katiba. Baadaye ikaonekana katiba inaweza kuwa vigumu kuipata katiba katika ujumla wake, tukaamua basi tukakubaliana, jamani, basi tufanye tunachokiita minimum reforms, kuboresha sheria za msingi za uchaguzi, kuanzisha tume huru ya uchaguzi ya kweli, sio tume huru ya uchaguzi ya jina. Na mapendekezo mengine kadha wa kadha yakawa yametolewa, lakini kwa bahati mbaya wenzetu kwenye mamlaka, kimsingi katika mapendekezo yote yaliyokuwa yametolewa na wadau mbalimbali katika hatua mbalimbali, kama kuna kilichopita labda ni 3% ama 4%. Tukalazimishwa kuingia katika mzunguko mwingine wa uchaguzi, kimsingi tukitumia sheria zile zile na kanuni zile zile za zamani ambazo zilikuwa zimepakwa mafuta kuonekana ni sheria mpya ama ni kanuni mpya.
Bunge, mtakumbuka ndugu wa Tanzania kwamba bunge nalo lilipitisha sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini kwa makusudi kabisa serikali ya Chama cha Mapinduzi na bunge lake hawakutengeneza sheria wezeshi kwa hatua hii kuweza kukabilika. Kwa hiyo tukajikuta tunalazimishwa kurudi katika uchaguzi tukitumia mfumo ule ule wa kutumia mamlaka na wizara ya TAMISEMI kama ambavyo ilikuwa katika miaka ya nyuma. Sasa ndugu zangu, kanuni zikatolewa na waziri, kanuni zilizokuwa na makosa mengi sana. Katika kanuni zilizotolewa na waziri, sisi kama chama tulipeleka mapendekezo ya mabadiliko 42 kwenye zile kanuni. Tumepeleka kwenye bunge, tumepeleka kwenye vikao vyetu ya vyama vya siasa, tumepeleka TCD, tumepeleka kwa waziri mkuu, lakini taarifa zile zote zilikataliwa. Miongoni mwa mapendekezo tuliyopeleka, kwa mfano mathalan, ambayo tuliamini yakifanyika yangeweza kuleta decency, kuleta nafuu kidogo katika mfumo mzima wa kiuchaguzi. Kwa mfano, tulipendekeza very strongly kwamba waziri wa TAMISEMI asisimamie chaguzi hizi kwa sababu ni interested party. Waziri wa TAMISEMI ni sehemu ya serikali, ni mdau. Sasa huwezi ukawa mchezaji wakati huo ukawa ni referee. Hiyo ni principle ambayo iko duniani kote, kwamba huwezi kwa wewe ndio mshiriki wa uchaguzi alafu wewe ndio unawasimamia wenzako kushiriki. Kwa hiyo tulisisitiza kwamba waziri wa TAMISEMI kutokusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa na badala yake bunge lifanye hatua za haraka kupitisha sheria ili tume isimamie uchaguzi huu. B au pili, tulisema watendaji wa TAMISEMI wakiwemo wakurugenzi wa halmashauri, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa na vijiji wasitumike kusimamia uchaguzi na badala yake tume huru ya uchaguzi kuwa na watumishi wake ambao watasimamia uchaguzi. Hakuna asiyejua watendaji wote wa serikali za mitaa nchi wote ni wa Chama cha Mapinduzi na wanapata maelekezo kutoka kwenye chama chao ama kwenye serikali yao. Sasa hawa ndio unawapa haki ya kusimamia haki ya wengine. Hiyo haki haiwezi kupatikana. Na jambo hili ndio linapelekea viongozi wa vyama vya upinzani ama vyama visivyokuwa kwenye utawala wanaonekana kama outclass, yaani watu kama daraja la tatu ambao hawapaswi kuwa na haki katika nchi yetu. Tulishauri vile vile kupitia kanuni kwamba kutumia daftari la kudumu la wapiga kura badala ya kutumia daftari la wakazi. Daftari la wapiga kura ambalo limeandikishwa, japo lina matatizo yake, lakini limeandikishwa kwa mifumo ya kielektroniki ambayo inajulikana na Watanzania wote wenye haki ya kupiga kura wako kule na wana vitambulisho vyao. Lakini tukaona unaletwa mfumo wa kuandikisha kitu kinaitwa daftari la wakazi, watu wanaandikishwa hawana vitambulisho, unaandikishwa kituo hiki, unaandikishwa kituo kingine. Alimradi ulikuwa ni mkakati wa makusudi kabisa kabisa wa kuandikisha watu kinyume cha taratibu. Tulishauri kama chama kwenye kanuni kwamba rufaa, kamati za rufaa ziundwe na wajumbe huru badala ya kuhusisha maafisa tawala wa wilaya, yani madasi, na watumishi wa umma. Sorry. Yaani kwamba kuna swala linaitwa rufaa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwamba mambo yameshindikana vijijini, mitaani huko, basi kuna mamlaka ya rufaa ya kutafuta haki. Sasa wanaosimamia ni watu wa serikali na mfumo wake. Tunapokuja kwa afisa tawala wa wilaya, naye ni mserikali na chama kile kile, ndio wanaosikiliza rufaa za wapinzani. Ndio sababu hata pale rais, ilisemekana ni rais na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi waliposema kwamba watu wa rufaa za watu na warejeshwe kupitia rufaa, viongozi wa serikali huko mitaani walikaidi, wakasema uchaguzi ni sheria na kanuni na sio huruma. Hakuna yeyote katika chama hiki alitaka huruma ya bure. Watu wapinzani walitaka haki tendeke na sio huruma ya bure. Tulipendekeza vile vile Kuondolewa kwa kinga kwa wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wa vituo na wote wanaohusika na usimamizi wa uchaguzi huu. Hili nimelizungumza mara nyingi na wenzangu wamelizungumza mara nyingi. Mnakwenda kwenye zoezi la uchaguzi, wale wanaosimamia uchaguzi nchi nzima wanawekewa kinga kwenye kanuni kwamba hawawezi kushtakiwa kwa kosa lolote watakalolitenda katika utendaji wao wa kazi maadamu waliifanya kwa nia njema. Huu ndio ulikuwa uhuni uliohalalishwa na ukatengenezewa sheria, kwamba kanuni ikahalalisha kwamba hata wale waliokataa kupokea fomu, walioamua kufunga maofisi. Habari ya kuondolewa kinga ambayo tulidai kwamba hii kinga inayowekwa kwa wasimamizi wa uchaguzi ni kibali cha wao kufanya ubatili kwenye usimamizi. Na hili ndio lililotokea, kwamba wewe fanya makosa yote unayofanya, huwezi kushtakiwa, huwezi kufukuzwa kazi, huwezi kuchukuliwa hatua za kinidhamu, aidha za kiutawala ama za kijinai. Walipewa kinga hii. Kwa hiyo watu wote waliochafua uchaguzi huu nchi nzima, kuanzia vitongoji, mapolisi, viongozi wote wa serikali, walishawekewa kinga na kifungu cha 49, kanuni ya 49 au kanuni ya 50 katika uchaguzi wa serikali za vijiji, kwa upande wa vijiji na kwa upande wa miji. Tulilalamika jambo hili lifanyiwe kazi tangu mapema. Sawa.
Waibadilishe betri. Endelea, kuna watu wanaomba mic.
Vile vile, ndugu waandishi na ndugu wa Tanzania, tulidai kwamba mawakala wa kusimamia kwenye vituo vya uchaguzi wasile kiapo kwa mamlaka za serikali, kwa sababu haimake any sense, ila watambuliwe na vyama vyao, kwamba kuna mawakala wa Chadema wakishatambuliwa na Chadema, Chadema ndio wana interest nao, sio serikali. Sasa sisi vyama vya siasa vya upinzani vinachagua mawakala, eti wanakwenda kupewa kiapo na serikali, alafu wanapewa utambulisho na serikali. Wale wasimamizi wa uchaguzi wanaamua kutokuwapa utambulisho ili kutoa nafasi kwa makada wa Chama cha Mapinduzi kuingiza kura za bandia vituoni. Kwa hiyo matokeo yake maeneo mengi ya nchi mawakala wetu wamekuja kuingia vituoni saa 4 asubuhi, saa 5 asubuhi, maeneo mengine hawakuingia kabisa mahali walipokuwepo. Sasa jambo hili tulilishauri katika tangu hatua ya kwanza kuhusu ulazima wa mawakala kuwa na mahusiano ya moja kwa moja na chama chao, lakini wasiingie kwenye vituo vya kura kwa baraka ama kwa mapenzi ya wasimamizi wa uchaguzi. Lakini hakuna aliyekusudia kutupa haki hiyo, kwa sababu kulikuwa kuna mkakati ulioandaliwa mapema kabisa wa kutafuta uchochoro huo kuingiza kura za bandia. Tulitaka vile vile muda wa kampeni uongezwe. Uchaguzi wa serikali za mitaa kama mnavyoona unahusisha watu wengi, watu wengi, na vyama vya siasa vina mifumo ya kiutendaji ndani ya vyama vyenyewe. Na nikiri tu kwamba vyama vya siasa vya upinzani kuna ambavyo viko vikubwa, kuna vya kati, kuna vidogo, vinahitaji kupewa nafasi ya kukua. Sasa wewe unapotaka kulinganisha vyama vyote na Chama cha Mapinduzi ambacho kimekuwa kwenye dola kwa zaidi ya miaka 60, unakuwa utendi haki. Lakini pamoja na yote hayo, sio kila chama kina mtandao wa chama mpaka kule chini kiasi kwamba ukiwapa siku 7 tu za kufanya kampeni wanamaliza. Kuna baadhi ya vyama vinategemea viongozi wao wa kata waje wasaidie kampeni, viongozi wao wa wilaya waje wasaidie kampeni, wa mikoa waje wasaidie, au hata wa taifa waje wasaidie kuhamasisha ile kampeni. Lakini ukishatoa nafasi ya siku 7, kimsingi ni kwamba unawanyima wenzako nafasi ya kufanya kampeni, kwa sababu wewe una machinery ya serikali unaitumia mpaka kwenye kitongoji. Hapo hakuna fairness. Kwa hiyo haya ni baadhi tu, nisipoteze muda mrefu hapa, ni baadhi ya maeneo ambayo tulipendekeza kwamba yafanyiwe marekebisho katika kanuni ili kuleta decency fulani katika process nzima ya uchaguzi. Tukaenda kwenye hatua ya uandikishaji wapiga kura. Wakaandikishwa watoto, wakaandikishwa marehemu, unaandikishwa bila kuulizwa kitambulisho. Watu wao wameandaliwa kwenye mashule, kwenye taasisi, wanachukua majina ya, yani mradi tu wakaandikishwa watu katika mazingira ambayo yalikuwa ya holela sana.
Uandikishaji huu tulipewa takwimu kwamba wameweza kuandikishwa watu 31,282,331 lisali moja tu baada ya kufunga uandikishaji. Yaani zoezi la kuandikisha limefika deadline. 1 hour after waziri anatangaza nchi nzima wameandikishwa watu milioni 31,282,331. Waziri, umewezaje kukusanya takwimu za waandikishwaji nchi nzima 1 hour baada ya deadline? Akatangaza takwimu hilo. Huu uchaguzi tumejaribu kwa muda huu kufanya uchambuzi wa data, kufanya data processing, kujaribu kuangalia ukweli wa hizi takwimu za waandikishwaji. Tumegundua hizi takwimu zote ni takwimu za kubumba, kwa sababu watu waliendelea kuandikishwa hata baada ya zoezi kuwa limefungwa rasmi. Watu waliendelea kuandikishwa. Na vile vile tumejaribu kuangalia hivi sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 inasema nini kuhusu maoteo ya idadi ya wapiga kura kwa mwaka 2024. Nitawapa mfano. Sensa ya mwaka 2022 ikitoa projections za 2024, yani mwaka huu wa uchaguzi wa serikali za mitaa, mkoa wa Mwanza ulitegemewa kuwa na wakazi 1,950,000 wapiga kura, lakini katika uandikishaji huu wa TAMISEMI huu unaambiwa ni wa daftari la wakazi, kumekuwa na ziada ya watu 130,000. Sasa unajua kuandikisha ni kitu kimoja, kwamba kila ambayo iko eligible kuandikishwa ameandikishwa. Kwa hiyo kwa Mwanza kila mmoja mwenye umri wa kupiga kura aliandikishwa, na bado wakaongezeka wengine 130,000 kwa Mwanza tu. Kama viongozi, hata ukiamua basi kuiba, iba kwa akili kidogo. Yaani iba kwa akili, hata mtu akuone wewe uliyeiba umetumia akili kidogo. Mkoa wa Dodoma, projection ya wapiga kura kwa maoteo ya sensa ya mwaka 2022 kwa 2024 projection ilikuwa 1,710,000. Lakini TAMISEMI wamekuja na watu wameandikishwa wote, wenye umri wa kuandikishwa wameandikishwa wote, yani hakuachwa watu wa mtu, na wakaongezeka wengine 78,000. Mkoa wa Tanga ilikuwa 1.46 million, wameandikishwa watu 1,620,000. Yani kwamba wale wote wenye umri wa kuandikishwa wameandikishwa, kitu ambacho ni impossible kokote duniani. Lakini kwa Tanga wameandikishwa wote wale, na baada ya hapo kuna nyongeza ya watu 160,000 wapya wengine wameibuka. Mkoa wa Pwani ambao unawapiga kura kwa maoteo ya sensa ya mwaka 2022, mind you, kuna sensa ya mwaka 2022 alafu wanafanya estimate, yani ongezeko la idadi ya watu kutokana na rate ya kuzaliana. Kwa mujibu wa TAMISEMI, zamani, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi mwaka 2024 mkoa wa Pwani unategemewa kuwa na watu 1,200,000 wanaopiga kura wote, kama wakiamua kupiga wote kura ile 1,200,000, kama wakipiga wakiwa registered 100%. Sasa Pwani, ndugu yangu, kwa hesabu za TAMISEMI, kwanza ile 1.2 wamemaliza yote 100%, na bado wakaongezwa wengine 170,000. Iringa, nafikiri niachie hapo. Kwa hiyo ndio sababu hatukuja mapema, tukasema hebu tujiridhishe ndani hizi takwimu, tusizipokee tu namna zinavyosomwa na waziri, tuzipokee, tuzichakate, tufanye data processing. Basi tulichokikuta ndio hiki. Kwa hiyo ndugu wana Tanzania wenzetu, tuambiane ukweli tu kwamba kulikuwa kuna udanganyifu mkubwa kuhusu idadi ya watu ambao walistahili kuandikishwa kama watu halali katika kupiga kura. Uhakiki wa majina ya wapiga kura kwenye daftari la wakazi nako kukaa mgogoro. Mtakumbuka kwa mujibu wa kanuni, watu wakishaandikishwa Katika taarifa tulizopewa hatua za awali ni kwamba majina ya walioandikishwa wote yatabandikwa kwenye eneo la kitongoji au mtaa walipoandikishwa, ili vyama vya siasa na wakazi wakaweze kuhakiki haya majina ni kweli. Kilichofanyika ndugu yangu ni miujiza tu. Kwanza kulibadilishwa mchezo dakika za mwisho. Majina hayakubandikwa kwenye vitongoji kote nchini. Kwa hiyo majina ya kijiji chenye vitongoji 5, 6, 7 wanabandikwa wote kwenye makao makuu ya kijiji. Kuna vijiji ambavyo distance kutoka kitongoji mpaka makao makuu ya kijiji hata ni kilomita 5 hata mpaka 10. Atoke mwananchi kilomita 10 kwenye kitongoji kuja kuhakiki jina lake ni impossible. Kwa hiyo ilifanyika makusudi. Maeneo mengine katika kubandika makaratasi wanaandika kitongoji, wanabandika orodha ya kitongoji A inafika labda 50, wanabandika ya kitongoji Z. Kwa hiyo ukifuata ile sequence huwezi ukampata mtu wako. Kwa hiyo na mahali pengine wakaficha serial number. Mahali pengine wakabandika juu kabisa karibu na paa, ambako ili uweze kuhakiki majina lazima utafute jukwaa au meza upande uangalie watu wako. Na mahali pengine wakabandika alafu wakachana makaratasi, mahali pengine wakabandika alafu wakamwagia maji. Kwa hiyo katika maeneo mengi ya nchi uhakiki wa majina halali kama wapiga kura, japo ukisoma kanuni unaona kuna siku 2 au 3 za kuhakiki, uhakiki haukuwezekana kwa 90% ya maeneo ya nchi yetu. Uchukuaji na urejeshaji wa fomu, kituko kingine. Ipatwe tu kusema kwamba kulikuwa kuna ubatili mwingi. Maofisi yalifungwa, fomu hazikupokelewa. Kwa hiyo automatically tukaanza kuwa disenfranchised, yani tukaanza kunyimwa haki ya ushiriki wa uchaguzi kwa wagombea wetu. Katika hatua hii sisi chama kama chama tulijitahidi kwa kadiri ya uwezo ulivyoturuhusu kwa kuangalia mazingira yetu yalivyokuwa, lakini hatukuwa na ujanja zaidi ya kutegemea mifumo ya kiserikali ya kitamisemi kupokea, kutoa fomu na kurejesha fomu. Chama chetu kilikuwa na wagombea wa uwenyeviti wa mitaa 3830, 3838. Wenyekiti wa kijiji walikuwa 10438. Labda niwape na idadi ya vijiji na vitongoji ili tuweze kuwa pamoja. Tuna vijiji 12,280. Katika vijiji 12,280, Chadema tuliweza kama chama kutoa barua za uteuzi za ndani ya chama kwa wagombea 10,438 katika 12,280. Kwenye mitaa kuna mitaa katika nchi yetu 4264 tuliweza kutoa fomu ndani ya chama kwa wenye viti wanaogombea uongozi wa wenyekiti wa mtaa 3838. Kwenye upande wa vitongoji kuna vitongoji nchi nzima 63,886. Tuliweza kutoa fomu kwa wagombea wa nafasi mbalimbali za vitongoji 47,915. Kwa hiyo ukichukua wagombea wa vijiji vyote na vitongoji na mitaa, wacha wale wa serikali mchanganyiko, tuliweza kuwa na wagombea 62,191 sawa na asilimia 77.3 kwa nafasi za wenyekiti 80,430 zilizokuwa zinagombewa. Hawa ndio ambao tuliwatoa kwenye chama chetu. Sasa wakapambane na TAMISEMI. Sasa basi, uteuzi wenyewe. Ilipofika hatua ya uteuzi, wapo wasimamizi ambao waliamua kujigeuza kuwa waweka mapingamizi kinyume na kanuni na kuanza kuengua wagombea wetu nje ya muda uliowekwa na kanuni zao wenyewe. Ipate tu kusema ndugu zangu, huu uchaguzi ulikuwa na uchafu mkubwa kweli kweli. Mkumbuke Mwaka 2019 tulisimamisha wagombea vile vile nchi nzima. Siwezi nikasema ni 100%, lakini tulisimamisha wagombea. Wakaenguliwa mapema kabisa karibu 95%. Tukaamua kujitoa kwenye uchaguzi. Na vyama vingine vya upinzani navyo vikajitoa kwenye uchaguzi. CCM hawakujali, wakasema asante Mungu, wakapita bila kupingwa. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa hatukupata muda wa kujifunza na kuona kwa macho yetu wenyewe uhalisia wa uchaguzi. Safari hii tuliposema tutashiriki bila kujali makosa atakayofanyika, ili tuone kwamba linyeshe tuweze kujua panapo nini panapovuja, na kweli tumeona panapovuja. Kwa hiyo tukaenda kwenye hatua ya mapingamizi. Pamoja na kanuni kuweka utaratibu wa kuweka mapingamizi, ile utaratibu huo haukuzingatiwa, kwani wasimamizi waliendelea kuengua wagombea wetu ambao hapo awali walikuwa wameshawateua, ila wakawaengua bila hata kuwapa nakala ya mapingamizi ili wayajibu kwa mujibu wa kanuni. Uchaguzi ni maandishi. Kila mahali ambako tuliandika barua kwa wasimamizi wa uchaguzi, 90% ya barua tulizoandika za malalamiko mbalimbali hata kujibiwa hazikujibiwa. Hakukuwa na hiyo interest. Na hata ukienda rufani hakuna kukusikiliza katika rufani yako. Kwa jambo hilo lilikuwa limefanyika kwa makusudi. Sasa ndugu zangu wanachadema, katika hatua hiyo watu wetu wakaanguliwa wengi en masse, yani kwa wingi sana, kwa wingi sana. Sasa wagombea wa Chadema wakabaki wangapi baada ya kuenguliwa? Baada ya kunini? Kuenguliwa. Baada ya sarakasi zote za kufunga ofisi, kunyima wagombea fomu, kuwaengua kwa mizengwe na kuacha kuwateua, chama kilibaki na wagombea wafuatao. Wagombea wa uwenyekiti wa mtaa wakabaki 2686. Wagombea wa uwenyekiti wa vijiji wakabaki 4174 ambao ni 34%, na wagombea wa uwenyekiti wa kitongoji walikuwa 19805 ambao ni sawa na 31%, ambapo idadi ya jumla ya wagombea wote wa nafasi za wenyekiti walikuwa 26,000, tukarejeshwa mpaka 33.2%. Kwa hiyo idadi hiyo ya 32.2% ndio wanachadema sasa ambao wameingia sasa kwenye uchaguzi, wanakwenda kwenye hatua ya uchaguzi. Kwa hiyo wagombea wa Chadema walioenguliwa ni wangapi? Wagombea wa Chadema ambao walienguliwa kwa mizengwe na wasimamizi wa uchaguzi ni kama ifuatavyo. Wenyekiti wa mtaa walienguliwa 1152 kati ya 3888 ambao ilikuwa ni 30% ya wagombea wa mijiji. Wenyekiti wa kijiji walienguliwa 6263 kati ya 10438 ambao ni 60%. Wenye viti wa kitongoji waliangua 28,120 kati ya 47,915 ambao ni sawasawa na 59%. Kwa hiyo jumla kwa wagombea wa wenyeviti waliengua watu 35,525 kati ya 62,191. Ndugu wanachadema, dhambi vile vile huimarisha unayemuonea. Hawa wenzetu wetu wa CCM nchi nzima hakuna mtu wao hata mmoja aliyenguliwa, hata mmoja. Lakini wanaweza kudiriki kuondoa watu 35,000 wa vyama vingine ambavyo havina serikali, havina wabunge, havina madiwani, vinajikongoja ili kuimarisha na kuweka misingi ya demokrasia. Unawaondoa, alafu kila siku tunasikia wanajipongeza na kujisifu. Lakini vile vile kwa vyama vya siasa, huwezi kuwa na chama cha siasa kinalingana nguvu yake mahali kila mahali nchini. Kuna maeneo ambayo mna nguvu kubwa, kuna maeneo ambayo mna nguvu dhaifu kidogo, kuna maeneo ambayo inawezekana hata msiwepo kabisa. Maeneo ambayo yalipaniwa kwa makusudi kabisa kuengua wapinzani yalikuwa ni yale maeneo ambayo Chadema ina nguvu. Dar es Salaam hapa ambako tuliweka wagombea almost 100%.
Jimbo kama Kawe ambalo lina mitaa 51, ni jimbo letu kwa miaka mingi, jimbo la Kawe. Hapa tuliko ni Kawe. Eti katika Kawe nzima mgombea pekee aliyepitishwa serikali za mitaa ni wangapi bwana? Watatu. Hebu jimbo kama Kibamba ambako Mheshimiwa Mnyika amekuwa mbunge kwa miaka kadhaa. Kibamba ina mitaa mingapi? 54. 45. Wamepitishwa wangapi?
Waliungua lakini wakawarudisha wote. Waliacha saba wakarudisha wote.
Wakarudisha alafu wakaondoa wote.
Wakaondoa, wakawaiba wote.
Ubungo 47. Wakaacha 8. Sasa huo ni ushindani gani unaojaribu kufanya? Na hao ni wenye viti wa vijiji, wacha wajumbe wa serikali za vijiji. Kwa jiji la Dar es Salaam ambalo lina mitaa 566, wagombea wa Chadema hawakufika wagombea 20. Unaingia uchaguzi wa ushindani wa aina gani huo? Sasa ndugu yangu, yalitokea mambo mengi. Tunajiunga na familia za wenzetu ambao walipoteza maisha katika zoezi hili la uchaguzi. Watu wetu waliuawa Manyoni Mashariki kule ambako kiongozi na mgombea wetu aliuawa, Bwana George Juma Mohamed. Katika eneo la Ukonga, jimbo la Ukonga, mgombea wa nafasi ya ujumbe wa kamati ya mtaa ndugu yetu Modestus Timbisimilwa naye alifariki, na watu wengine wakadha wakadha maeneo mbalimbali ya nchi. Sisi kama chama tunaombea marehemu wetu pumziko la amani kwa Mola wetu, na tunaziombea familia zao subira zinapokabiliana na pengo kubwa lililojitokeza kwa misiba ya ndugu zao wapendwa. Kulikuwa kuna matukio ya mawakala kunyimwa hati za viapo na kuondolewa vituoni. Hili nimeshalizungumza, nisilipotezee muda. Kulikuwa kuna tatizo la majina ya wapiga kura kukosekana vituoni. Ilikuwa impossible kuhakiki majina. Kwa hiyo watu wengi wamefika vituoni kutaka kupiga kura, hawawezi kuona majina, majina yamebandikwa hovyo, hayako serialized, wakashindwa kupiga kura. Kuna maeneo vituo vya kupiga kura vimepata vifaa vya kupiga kura mchana saa 8. Katika mazingira kama haya, wananchi kuwaweka masaa 8 wanasubiri, nayo inakuwa ni tatizo kubwa sana. Palikuwepo na kukamatwa kwa wagombea, mawakala na viongozi wa vyama vya upinzani. Yaani jeshi la polisi na vyombo vingine vya dola vilikuwa vinafanya kazi na Chama cha Mapinduzi, kama nilivyosema awali, kwa sababu wanaonekana watu wa upinzani ni watu wa daraja la tatu na ni watu ambao hawastahili haki katika taifa letu. Pamoja na yote hayo,
Sorry chama, tumebadilisha ile system yote. It's okay.
wako wagombea wetu waliopita kwenye tundu la sindano wakashinda wengi, lakini wasimamizi wa uchaguzi wakawatangaza wengine. Hebu imagine, mmeshapita kwenye mkondo wote wa uonevu, mnafika mahali wananchi wanasimama wanawachagua, msimamizi anaona kabisa tu yule ameshinda, anaamua wanaita polisi, wanamtangaza mtu wa CCM ameshinda, na yule aliyehusika kutangaza anaondolewa na polisi na mabomu yanapigwa. Hivi vitu havikuwa siri, ndugu waandishi wa habari, havikuwa siri, ndugu wanachadema. Nchi nzima mambo haya yamefanyika hivyo. Kama vile haitoshi, karatasi za kupiga kura ni uchaguzi wa kihuni kweli kweli. Karatasi zilikuwa zinachapishwa kwenye kila halmashauri, kila mtaa, kila kitongoji. Ballot paper, kitu kinachoitwa karatasi ya kupiga kura, ballot paper, lazima iwe na security mark, iwe na alama ya siri. Hizi karatasi za kupiga kura ni makaratasi kama haya hapa. Eti inakuwa halali tu kura inapopigwa muhuri na msimamizi wa uchaguzi. Walifyatua hizi kwa mamilioni. Kwa hiyo watu wakawa wanagawiwa, wanatembea nazo mtaani kama wanatembeza karanga. Na zote zimeshapigiwa tiki mgombea wa CCM. Kila mahali walifanya zoezi hili nchi nzima. Kwa hiyo tuna karatasi za kura zisizokuwa za siri, kwamba kuna wapiga kura 40,000, 4,000 katika kijiji hiki, zinazalishwa karatasi 6,000.
Kuhakikisha kwamba mgombea wa CCM anapata kura zote. Kwa hiyo kuna maeneo kura zilizopatikana ni nyingi kuliko wale walioandikishwa kupiga kura katika eneo lile. Sasa kwa kweli ni mambo ya kihuni ambayo hayapaswi kabisa kabisa kufumbiwa macho. Blow ya mwisho ya wizi ulifanyikaje? Mtakumbuka awali siku ya kurejesha fomu siku ya kurejesha fomu ilikuwa kuchukua fomu ilikuwa iwe tarehe 1 Novemba, na kwamba fomu za rejesho by tarehe 8 utafanyika uteuzi. Tulipolalamika kwamba siku moja haitoshi kuchukua fomu kwa nchi nzima, wakarejesha siku nyuma mpaka tarehe 26 kuchukua fomu mpaka hiyo tarehe 1. Alafu tarehe 1 ndio mwisho wa kurudisha fomu, lakini tarehe 8 ndio uteuzi. Kwa hiyo kwa wiki nzima hawa wasimamizi wa uchaguzi wakabaki na zile fomu za wagombea wa vyama vyote wiki. Hapo vikakaa vikao haramu, vikaanza kupitia mgombea mmoja baada ya mmoja. Wakimwona mtaa huu na mgombea fulani wa Chadema ni mtu makini, wanasema huyu mkate. Kwa hiyo huyu anaandaliwa zengwe, anahakikisha huyu hapitishwi. Kwa hiyo wagombea wetu wote waliokuwa na kibali cha kukubalika katika nchi, kwenye miji na vijiji, ile wiki ya kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 siku ya uteuzi, ndio vikao vilivyoshirikisha polisi, usalama wa taifa, Chama cha Mapinduzi na watendaji wa halmashauri za wilaya wakiwemo wakurugenzi. Walikuwa na wiki nzima ya kuhakiki tumtoe nani, tumwache nani. Sasa haya yote yalifanyika. Sasa ndugu zangu, inawezekana yako mengine mengi ambayo nyewe mnayafahamu sijayazungumza hapa, maana hatuwezi kuyazungumza yote. Sasa maazimio ya kamati kuu yetu yakoje? Baada ya kutafakari matukio hayo na mengine mengi, kamati kuu ya Chadema imeazimia mambo yafuatayo. Kamati kuu inatamka kwamba kilichotokea tarehe 27 Novemba 2024 hakukuwa na uchaguzi halali, huru na haki, bali uporaji na uhalifu wa kiuchaguzi. Pili, kamati kuu inalaani mauaji, vipigo, kujeruhi na ukamataji kwa wagombea, mawakala, viongozi na wanachama kabla, wakati na baada ya uchaguzi uliofanywa na jeshi la polisi kwa ushirika haramu na Chama cha Mapinduzi. Aidha, kamati kuu inalaani matumizi mabaya na haramu ya vyombo vya dola ikiwemo polisi na usalama wa taifa, na katika maeneo machache jeshi la wananchi kushirikishwa katika uchaguzi wa kiraia. Polisi ndio wamekuwa wahalifu waliotangulia mbele bila woga. Baadhi ya polisi ndio waliokuwa wanapeleka kura bandia vituoni au kulinda wale ambao walikuwa wanatangaza washindi ambao hawakuwa halali. Tunamtaka IGP, Inspector General wa Polisi, na jeshi lake lote wajitathmini kama wana haki ya kuendelea kusimamia nafasi hizo, kwa sababu wao badala ya kuwa chanzo cha kuzuia machafuko, wao ndio wamekuwa chanzo cha kutengeneza machafuko. Tatu, kamati kuu inawapongeza wagombea wote waliojitokeza kugombea nafasi mbalimbali kupitia Chadema na hata vyama vingine vya upinzani. Nne, kamati kuu inawapongeza wadau wote ambao wamejitokeza hadharani na kulaani uchafuzi huu ambao ni hatari kwa uhai wa taifa letu. Tunaendelea kutoa rai kwa wadau wengine kusema hadharani misimamo yao kuhusu uchaguzi huu. Aidha, tumesikitishwa na baadhi ya taasisi na watu ambao wameendelea kupongeza uchaguzi huu ambao unahatarisha uhai wa taifa letu. Ndugu wanachadema na wanahabari, kuna kundi linajiita vyama 14 vya siasa. Wametoka hadharani wakasema uchaguzi huu ulikuwa safi kabisa, hauna shida, wanaipongeza serikali na TAMISEMI. Hebu imagine. Alafu vyama kama hivi bado viko kwenye daftari la msajili kama vyama halali katika nchi yetu. Hawa ni wabakaji wa demokrasia. Wakati wenzao wanauawa, wakati wengine tunazika, Wengine watu wetu wanafungwa kwa kupigania misingi ya demokrasia. Vinakaa vyama ambavyo eti vimepewa usajili vinapongeza. Ukiwauliza mmeweka wagombea wangapi kwenye uchaguzi huu, anayajua Mungu. Sasa watu kama hawa ndio wanaotumika kuhalalisha uharamia wa kiuchaguzi unapofanyika katika nchi yetu. Sasa wako na watu binafsi, sitaki kuingia kwenye makundi mengi, lakini niseme tu, kama taifa hatutaishi kwenye misingi ya kweli, tukatengeneza taifa la watu wanafiki ambao wanaweza wakatoka wakatoa pongezi mahali ambapo kila binadamu mwenye akili anaona kuna dhambi imetendeka, tutajenga taifa la watu wanafiki, na watu hawa ni hatari sana kwa ajili ya nchi yetu. Namba 5, kamati kuu imethibitisha bila shaka yote kwamba hakuna utashi wa kisiasa, political will, kutoka kwa rais, viongozi wa mfumo mzima wa serikali ya CCM juu ya uboreshaji wa mifumo ya uchaguzi ili kuleta chaguzi huru, haki na zinazoaminika nchini. Imethibitika kuwa kauli zao haziaminiki tena, hivyo ni lazima pawepo na maboresho ya kisheria juu ya mifumo ya uchaguzi nchini. Nisisitize, anapotokea rais wa nchi akahakikishia dunia kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki, akatokea katibu mkuu wa chama chao akasema uchaguzi utakuwa huru na haki, akatokea makamu mwenyekiti wao wakati ule mzee Kinana akasema uchaguzi utakuwa huru na haki, na anatokea waziri ambaye anasimamia uchaguzi huo leo anatangaza kwamba wameshinda kwa 99% na uchaguzi ulikuwa huru na haki vibaya sana. Utajua tuna tatizo la msingi katika nchi, kwa sababu viongozi hupimwa kwa kauli zao, hasa viongozi waandamizi wa nchi wenye madaraka. Kauli zao inaweza kuwa misiba kwa wengine. Kauli za viongozi wakuu maeneo mengi zinatumika kama amri ambayo ni sheria. Mnaposema uchaguzi unakuwa huru na haki, lakini unaangalia upande wa pili, ubatili wote unafanyika. Hakuna kauli imetoka kwa rais, hakuna kauli imetoka kwa waziri mkuu, hakuna kauli yoyote imetoka kwa mamlaka za juu kuonyeshana kwamba hapa kuna tatizo. Wamemute kwa sababu wote ni washirika katika dhambi hii. Kamati kuu namba 6 inatoa wito kwa wadau wote nchini wakiwemo vyama vya siasa, taasisi za dini, makundi ya kijamii, asasi za kiraia, wasomi, wakulima, wafanyabiashara, wastaafu na watu mashuhuri katika jamii na wapenda haki na wananchi wote kuunganisha nguvu zetu pamoja ili kutafuta na kudai mfumo huru wa uchaguzi nchini kwa siku na chaguzi zijazo. Hili naomba rai hii nisisitize. Watu wataiangalia Chadema kwa sababu ni chama kikuu cha upinzani. Lakini tulioumizwa na uchaguzi huu sio Chadema peke yetu. Ni Watanzania wote kwenye mitaa yenu, kwenye vijiji vyenu, kwenye vitongoji vyenu. Mnaongozwa leo na watu ambao hawakupata kibali cha watu, hawana kibali cha Mungu. Matokeo yake jamii yetu inaendelea kuteseka na kuumia. Sasa huko tunakokwenda, kazi hii lazima Chadema tuifanye kwa nguvu kubwa, lakini ni lazima tuwatake wadau wetu wengine wote ndani ya siasa na nje ya siasa, hata nyumba za ibada. Tuwe na national campaign ya kutaka reform za msingi za uchaguzi huko tunakokwenda. 7, kwa kuwa wananchi wanawafahamu viongozi waliotangazwa kwa wizi bila kushinda, kamati kuu inawahimiza kwamba wananchi wa maeneo hayo kuwanyima ushirikiano viongozi wote wa serikali za mitaa na watendaji wa mitaa na vijiji na kata walioshiriki kuharamisha uchaguzi wa tarehe 27 Novemba 2024. Yako maeneo mengi ambao mpaka sasa hivi watendaji wa vijiji wanajua wameiba uchaguzi, wanashindwa kuingia kwenye ofisi zao. Na katika mazingira ambayo watu wa kuchaguliwa na watu Wakiita mkutano wa vijiji au mitaa, watu hawaendi kwa sababu wanajua hawakuwachagua. Gharama yake tutailipa Watanzania wote kwa miaka 5 ijayo. Sisi tumewataka watu wetu na viongozi wetu na wanachama na wapenda haki wote, tusiwape ushirikiano watu ambao wameingia kwenye ofisi za umma kwa najis. Namba 8, kamati kuu imeazimia kuendeleza vuguvugu la kudai katiba mpya na kushinikiza kufanyika maboresho ya sheria na mifumo ya uchaguzi itakayowezesha uwepo wa uchaguzi huru na wa haki kuelekea mwaka 2025. Ndugu wanachadema wenzangu, kamati kuu vile vile imeazimia kuwa itafungua kesi katika Mahakama Kuu ya Tanzania ya kudai mifumo huru, haki na kuaminika ya uchaguzi nchini katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu kwa kadiri itakavyowezekana. Nimalizie kwa kuambia ndugu zangu wanachadema na Watanzania mwenzangu mnaonisikiliza, kazi ya kujenga mageuzi sio tukio la siku moja, hasa unapokuwa unapambana na mifumo kandamizi kama ile tulionayo. Ni lazima tu brace for a long fight. Madai ya mabadiliko ya msingi katika mifumo ya utawala wa nchi yetu hayapaswi kuwa kitu cha kupita. Tunapaswa wote kama wana mageuzi na kama Watanzania ambao tunataka haki katika nchi yetu, tuendelee kuyapigana usiku na mchana kwa kadiri fursa itakavyotuwezesha. Tutakutana na vikwazo vingi. Kamwe tusikubali vikwazo hivi vikatufanya tukate tamaa, kwa sababu kukata tamaa ni dhambi kubwa sana duniani. Wapiganaji wenzangu, hampaswi kukata tamaa, mnapaswa kuimarika katika azma ya kuendelea kuitafuta kweli yetu. Hawa wamefanya yote haya wakiamini tutakata tamaa, tutagombana, tutasahau focus yetu kama chama kikuu cha upinzani. Na wasii, pamoja na maumivu yote tulionayo, wanachadema wote nchi nzima, yakatutia hasira tunyanyuke zaidi kwa ujasiri zaidi na kwa mbinu mbalimbali kuitafuta kesho yetu iliyo bora zaidi. Niseme tu kwamba matatizo yalionekana katika uchaguzi huu wa 2024 hauna tofauti yoyote na mapungufu yaliyojitokeza katika uchaguzi wa mwaka 2019 na mwaka 2020. Watu ni wale wale, mambo ni yale yale. Kwa hiyo sisi kama chama kikuu, kwa kushirikiana na wadau wengine mbalimbali, lazima tuweke nguvu zetu za pamoja, kwamba tusikubali tena ikawa ni utamaduni wa kudumu, watu hawa wakaendeleza hivi hivi, wakaona na sisi tunakubali kiulaini. Tunadai mabadiliko ya msingi katika reform za nchi kati ya sasa na uchaguzi mkuu ujao. Na sisi katika Chadema tunasema tutaendelea kuangalia kwa karibu ni nini kinabadilika. Yako mambo mengi, tutakaa na wadau wengine mbalimbali kuweka national agenda za reforms. Na tunasema tukifika 2025 wakati wa uchaguzi na hakuna reforms zozote zimefanyika, tutafanya maamuzi sahihi. Lakini no reforms, no elections. Tutatekeleza kwa kiwango kipi, muda utazungumza. Lakini hiyo ndio azma yetu, kwa sababu tumevumilia kwa kipindi kirefu, tumedanganywa kwa muda mrefu. Lazima tufike hatua, tuchukue hatua ambazo ni ngumu sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Kwa leo tumemalizia hapo. Tutakaribisha maswali kwangu au kwa maviongozi wenzangu. Maswali tutapangana nani ajibu nini. Asanteni sana kwa kunisikiliza.